Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 9 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Marselino na Petro wafiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Tobiti sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 10 na aya ya 16 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 18 hadi aya ya 27. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 18 hadi aya ya 27. Masadukayo, watu wasemao ya kwamba kuna kiama, walimwendea Yesu wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akamtwaa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye akuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke na akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa waaminifu kwa mambo ya Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristu akituambia ni wale tu wanaoelewa maandiko matakatifu na nguvu ya Mungu wataamini katika ufufuo wa wafu. Hili lilikuwa ni jibu kwa swali lililoulizwa na Masadukayo. Masadukayo ni watu wasioamini maisha baada ya kifo, yaani wao wanaamini kwamba hakuna kiama. Basi Yesu anawajibu kwamba mambo ya ndoa ni mambo ya dunia hii, lakini baada ya kufa tunakuwa kama malaika wa mbinguni. Basi mpenzi msikilizaji, Yesu kwa njia ya ufufuko wake ameyashinda mauti na kutupatia uzima wa milele. Yeye ni Bwana wa uzima. Kumbe maisha yetu yanapaswa yamwelekee yeye zaidi, tukitazamia lililo kubwa zaidi kuliko maisha yetu ya hapa duniani. Yaani tutarajie maisha baada ya kifo. Maisha baada ya kifo yanaandaliwa hapa duniani. Ndiyo maana Yesu anatufundisha mimi na wewe leo hii kuwa waaminifu katika mambo ya Mungu, kwani mambo ya dunia kama vile kuoa au kuolewa yanaishia hapa hapa duniani.
Ulimwengu wetu, mpenzi msikilizaji, unakumbwa na mabadiliko makubwa na ya haraka sana. Mabadiliko haya ya hapa duniani ni mabadiliko yanayopita, lakini tukijiwekea uaminifu kwa mambo ya maisha baada ya kifo, tunakuwa tumejiwekea uaminifu kwa Mungu wetu. Hivyo basi, tunaalikwa basi tusifungwe na malimwengu siku zote mpaka tushindwe kumuona Mungu baada ya maisha ya hapa duniani. Kumbe tujifunze kutoa maisha yetu kwa Kristo, kutoa maisha yetu kwa Mungu kwa kuwa waaminifu, ili tuweze kupata lile taji lisilofifia, yaani taji la uzima wa milele. Hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya watakatifu Marcelino na Petro wafiadini, waliokuwa waaminifu kwa Mungu mpaka wakapata taji la kuwa watakatifu kwa kufa kifodini, wakitetea uaminifu wao kwa Mungu, na wao hawakuzingatia mambo ya ulimwengu. Watuombee na sisi tusibaki kuwaza mambo ya ulimwengu, bali tubaki kuwa waaminifu kwa mambo ya mbinguni, ili tuweze kupata tuzo ya uzima mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari yetu hii imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.